Wapendwa wa familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2019, siku ya Jumanne, juma la pili la Pasaka, mwaka C wa Kanisa. Tusikilize Injili takatifu kutoka kwa mwinjili Yohane sura ya 3 aya ya 7 hadi ya 15. Yesu alimwambia Nikodemo, usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo uvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Nikodemo akajibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya? Yesu akajibu akamwambia, je, wewe u mwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu? Amin, amin nakuambia kwamba lile tulijualo twalinena na lile tuliloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamukukubali. Ikiwa nimewaambia mambo ya dunia wala hamsadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani Mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo Mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, tunaongozwa na fundisho kuu la imani katika Yesu Kristu aliye kiongozi na mkombozi wetu kutoka katika utumwa wa dhambi. Mwinjili Yohane katika somo hili la Injili tulioisikia hivi punde leo anaonesha nafasi ya Bwana wetu Yesu Kristu, Roho wa kweli na maji ya uzima, katika maana ya kutushirikisha umungu wake kwa kutusafisha dhambi zetu zinazoletwa na maelekeo mabaya ya kibinadamu na kutokuamini kwetu katika yeye. Rejea Injili ya Yohane sura ya 9 aya ya 30. Kwa namna ya pekee dhana hii inaonekana kupitia mazungumzo ya Bwana wetu Yesu Kristu na Nikodemo, Mfarisayo aliye mkuu wa Mayahudi. Maongezi haya yanafafanua kiundani uhusiano wa utakasaji wa maisha ya kibinadamu hasa kwa nyakati za kimasia, yaani za ujio wa mkombozi ambao ulikamilika katika ujio wa Kristu Bwana wetu. Ndugu wapendwa katika Kristu Bwana, tunapotafakari zaidi tunatambua ya kuwa jambo hili la imani katika Kristu Bwana na mkombozi wa wanadamu linagusa nafasi ya kila mmoja ndani yake, kwa sababu miili yetu ina maelekeo ya dhambi kama matokeo ya dhambi ya asili, yaani kosa la wazazi wetu wa kwanza Adamu na Eva. Rejea kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 1. Bwana Yesu anatumia mithali, rejea aya ya 8 katika somo hili la Injili, akimfafanulia Nikodemo maana ya ndani ya maisha ya mtu ikihusishwa na upepo au roho kwa tafsiri ya lugha ya kibiblia ya Agano la Kale, yaani Kiyunani, kueleza jinsi kazi mbalimbali za kiroho kuhusiana na Mungu zinapopata utimilifu na maana kwake aliye mwana mteule wa Mungu aliyekuja duniani kuwakomboa wanadamu wote watakaomwamini. Anazidi kumsisitizia Nikodemo kuwa na imani zaidi katika yeye kwa maneno amin, amin. Ndugu wapendwa, pamoja na hilo, mithali na misemo itumikayo katika somo hili la Injili inapambanua ufinyu wa akili ya kibinadamu katika kuelewa mambo ya kimungu ambayo ni muhimu kwa roho zetu na ya kudumu milele. Hivyo inatulazimu sote kwa pamoja kutegemea hekima ya Mungu ipitayo kila jambo. Rejea kitabu cha Mithali sura ya 30 aya ya 3 hadi ya 4. Nayo hekima hii ni Yesu Kristu aliye neno wa kweli wa Mungu, mwenye ufahamu wa yote kuhusu ufalme wa mbinguni, kwani yeye pekee ndiye aliyeshuka kutoka mbinguni. Rejea kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 30 aya ya 12 na waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 4 aya ya 9. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, ni mwaliko kwetu sote kuwa na fadhila ya unyenyekevu, kukubali mwito wa kuwa watoto wa Mungu, yaani kuzaliwa mara ya pili. Rejea waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya 1 aya ya 3.
Kuzaliwa namna hii si kwa namna ya kibinadamu kama Nikodemo alivyoelewa, ila katika roho na kweli kupitia imani aliyoleta Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa maneno mengine ni kuwa tayari kubadilika kutoka njia mbaya za dhambi tulizokuwa nazo tangu kale na kuyafata yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyafunua kupitia Kristo Yesu mwanaye wa pekee. Mojawapo ya maagizo haya ni ushiriki wa imani kupitia sakramenti tulizonazo katika kanisa, tukianza na sakramenti ya ubatizo ulio hatua ya mwanzo ya kumwingiza mtu katika Ukristo, yaani jumuiya kubwa ya wale wanaoamini katika kweli ya Mungu. Rejea kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya 42 hadi 47. Na hivyo ndugu zangu, yatupasa kwenda kwa Yesu, kumwona yeye na kujitahidi kupata uzima wa kimungu uliofunuliwa katika yeye, kumtazama yeye aliyeinuliwa msalabani kama nyoka ile ya shaba aliyoitengeneza Musa jangwani. Rejea kitabu cha Hesabu sura ya 21 aya ya 8 hadi ya 9. Kwa maana ya kumsadiki yeye aliye njia, ukweli na uzima, ili tupate wokovu. Wapendwa ndugu zangu, katika kipindi hichi cha Pasaka, yaani ufufuko wa Bwana, kinabidi kitupatie ari na nguvu ya kutufanya upya katika imani na kutusaidia kuishi imani hiyo. Dhima yetu iwe kuwa Wakristo wa maneno na matendo yetu, sio wa majina tu. Bwana amefufuka kweli, aleluya, aleluya. Tafakari hii imeletwa kwenu na Frateli Otto Isidori Otto wa Jimbo Katoliki la Morogoro, mwaka wa pili wa masomo ya Tauhidi, Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, Tabora. Tumsifu Yesu Kristo.